Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo andika mikakati 5 ya kuombea ndoa na familia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 21. Mahali pale tunaona anguko la ndoa na familia. Leo tunapoenda kusoma, naomba tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 31. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Neno kubarikia, pigia mstari, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Akawaambia, zaeni mkato, mkaongezeke mkato, mkaijaze nchi mkato, na kuitiisha mkato, mkatawale samaki wa baharini mkato, na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche uotao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha wanyama wa nchi na cha ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Sasa ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Inua mikono yako juu, kila mmoja niombe. Baba, leo ni siku maalum kwa ajili ya ndoa zetu. Wewe Baba ulibariki ndoa ya Adamu na mke wake, ukawabarikia baraka ya uzao, ukawabarikia baraka ya ongezeko, ukabarikia baraka ya kujaza nchi, ukawabarikia baraka ya kutiisha, ukawabarikia baraka ya kutawala kila kiumbe chenye uhai. Baba, siku ya leo tunapoomba maombi haya kimkakati, naomba baraka hizi zionekane kwetu tena tulizozipoteza. Bwana, yarejeshe yote uliyokusudia kwa mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Tunapoongelea ndoa, mwanzilishi wa ndoa si mwanadamu, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Andika, mwanzilishi wa ndoa si mwanadamu, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Bwana alipoiumba ndoa, ndani yake aliweka uzazi, Bwana alipoiumba ndoa, ndani mwake aliweka baraka ya ongezeko, mkaongezeke. Bwana alipoiumba ndoa, ndani ya ndoa aliweka baraka ya ujazo, mkaijaze nchi, mnajaa, mnaongezeka. Bwana alipoiumba ndoa, ndani yake aliweka baraka yenye mamlaka ya kutiisha kila kiumbe kingine kiwacho chochote. Maana yake vilivyoumbwa vyote viliwekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa hiyo mamlaka ya mwanadamu katika ndoa iko juu ya yote. Bwana alipoumba ndoa, ndani yake aliweka baraka ya utawala. Naomba hizo baraka uziandike. Kuna watu wana ndoa hazina uzazi, kuna watu wana ndoa hazina ongezeko ya baraka ya aina yoyote. Wapo tu. Huwezi kuombea ndoa bila kujua ni vitu gani ambavyo Mungu alikusudia viwe ndani ya ndoa. Tunapoliangalia somo letu ambalo leo tunapaswa kwenda nalo, kabla sijakupeleka kwenye mikakati, lazima nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Baada ya Mungu kuumba ndoa, baadaye ukienda sura ya pili kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anaongelea habari ya ndoa mara ya pili. Mara ya kwanza kitabu cha Mwanzo tulikosoma ni ndoa ya rohoni. Kwa Bwana anatamka uwepo wa ndoa kabla ya ndoa kuwepo. Kwa na wewe baba, mama, ndoa yako lazima ianzie rohoni, sio mwilini. Mwanamume anaumbwa na mwanamke anaumbwa. Alipokwisha kuwaumba akawabarikia. Anatamka baraka ya ndoa kabla ya ndoa kuwepo. Kwa hiyo hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo chanzo cha ndoa sio mwili, chanzo cha ndoa ni roho. Nitakuonyesha baadaye huko. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18 tunaiona ndoa katika mwili. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana akamfanyia kutoka katika ardhi. Bwana akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama mwituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina aliloita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Twende mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama pahali pake. Na ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Mungu akaufanya mwanamke akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Sema amina kwa jina la Yesu. Narudia tena, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mahali hapa tunaona Adam sasa Ile baraka ambayo Mungu alimwambia sasa inaachiliwa katika macho yake na nyama yake, anamuona mwanamke. Sasa hapa ndipo tunapoona ndoa katika mwili. Sura ya kwanza ni ndoa katika roho. Ukisoma vizuri unagundua Adam na Hawa waliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tofauti na viumbe vingine viwavyo vyovyote. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1:26. Lengo la kuumbwa mwanadamu tunaliona kwenye maandiko hayo tuliyosoma. Hivyo kabla ya kufinyangwa mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, mtu wa rohoni alikuwepo. Kwa wewe hapo ulipo ni mtu ndani ya mtu. Wewe hapo mko wawili, kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mchungaji vipi? Hebu tuende Wakorintho wa kwanza 15 uone mstari wa 45. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46 mstari. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walio wa mbinguni. Na kama tulichukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake ya yeye aliye wa mbinguni. Kwa hapa Mtume Paulo wakati analifundisha kanisa, walikuwa na utata kwamba mtu akisha kufa akazikwa, wakati wa kufufuka atakuja amevaa mwili gani? Ndio anawajibu, kuna mwili wa udongo na kuna mwili wa mbinguni. Kwa hata ungechomwa moto mwili wako kateketea, siku ya kufufuka utafufuka na mwili wenye sura ya kwako, lakini usiovaa kuharibika, mwili wa utukufu, usioumwa na njaa, usiohitaji chochote. Huo ni mwili wa mbinguni. Naweka haya ili napojenga hoja za kuomba kimkakati tujue tunaomba nini. Kwa Adamu alipokwisha kupewa ndoa yake, tunaona shambulizi la kwanza ambalo alipata kwenye bustani yake ya Eden ni ndoa yake kuvamiwa. Imesema ile Mwanzo sura ya 3, utaona yule shetani anakwenda kuongea na ndoa ya Adamu, anamuondoa kwa Mungu ili apoteze hali ya uungu aliyokuwa nayo. Kumbuka Adamu aliumbwa na Mungu kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Haina maana kwamba sura Mungu anayosema pale alikuwa anaongelea sura ya rohoni, sio sura hii tulionayo. Biblia inasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo yeye watamwabudu katika roho na kweli. Kwa wewe na mimi tumevaa sura ya Mungu kwa jinsi ya roho. Yohana sura ya kwanza 12, wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana bila kufanana na Mungu. Tunafanana na Mungu kwa jinsi ya roho.
Akasema nimemuumba mwanadamu kwa sura yangu. Ndio maana ukiokoka sura yako haibadiliki, inabaki ile ile, lakini sura yako ya ndani inabadilika kwa sababu Mungu anakaa ndani mwako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yohana sura ya 15 mstari wa 6. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, mimi ni mzabibu wa kweli, nyinyi ni matawi yangu, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa kama Yesu anasema tukae ndani mwake na yeye akae ndani mwetu, maana yake sisi tunafanana na yeye, ndio maana tuna qualify kukaa ndani mwake. Kwa Adam ndoa yake haikuwa na shida. Biblia inasema pale kwenye bustani ya Edeni ndoa ya Adam ikavamiwa. Kwa leo tunapoingia kwenye kuombea ndoa, mkakati wa kwanza wa kuombea ndoa, andika, ombea ndoa yako iwe ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Ombea ndoa yako iwe ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Mkakati namba 1. Ombea ndoa yako ionekane kwanza kwa jinsi ya roho. Inawezekana kabisa. Bwana aliumba ndoa. Ndio maana Adam na Hawa hawakuchukuana. Bwana aliweka utaratibu wa ndoa. Hilo ukisoma haraka unaweza usielewe. Ombea ndoa yako iwe ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 28 tumesoma pale. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana alimuumba mwanamume na mwanamke, akawaambia zaeni. Kwanza akawabarikia, maana yake akawaunganisha katika roho, halafu akawaambia nendeni mkazae. Biblia inasema akawabarikia, maana yake akawafungisha ndoa kiroho. Katika eneo hili kuna watu katika ulimwengu wa roho wana ndoa, katika ulimwengu wa mwili hawana ndoa. Kwa lazima ndoa yako kwanza iwe ni ndoa inayopatikana kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Utaniambia mchungaji, mimi nimeshaoa. Sawa. Leo ni siku ya matengenezo. Tunarudi rohoni ndipo tuishi kwenye mwili salama. Kwa katika roho ndoa ya Adamu ilikuwepo. Kwa chanzo cha ndoa ni rohoni. Ndiyo maana huwa tunahimiza mtu yoyote anayetaka kuoa kabla hajaingia kwenye hatua hiyo, kwanza amuombe Mungu. Ndio maana watu nasema kwa ndoa ikiwa kwa jinsi ya roho, maana yake matokeo yake yatakuwa ya jinsi ya roho. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 20, soma uone muunganiko wa kiroho katika ndoa. Biblia inasema hau hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hapa neno ninalolitafuta ni kuungwa na Bwana. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Akamfanya mwanamume, akamfanya mwanamke, akawaumba. Bwana anaunga hawa kiroho ili wafanane na Bwana katika ndoa yao. Kitendo cha Adam kupigwa na shetani Kwenye eneo la ndoa yake alipoteza utukufu wa Mungu. Baada ya anguko lake kupitia ndoa yake, jambo la kwanza alilopoteza ni utukufu wa Mungu. Mwanadamu akapoteza utukufu katika uzao wake. Mwanadamu akapoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Mwanadamu akapoteza uhusiano mwema na Mungu kwenye maisha yake kwa sababu ya ndoa. Adamu kwenye bustani ya Edeni alipoteza nafasi yake ya umiliki. Alikuwa anamiliki bustani, akaondolewa. Adamu kwenye bustani ya Edeni baada ya kupigwa ndoa yake alipoteza utawala juu ya nchi. Adamu na mke wake wakapoteza ari ya ushirika na Mungu kwa sababu ya ndoa yao imepigwa. Walianza kupoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Kifuatilia Mwanzo sura ya 4, unaona ndoa ya Adamu tayari ameshaondolewa kwenye bustani ya Eden. Anazaa watoto Kaini na Habili, lakini ndani ya familia yake yanatokea mauaji kwa sababu utukufu wa Mungu umeondoka. Baada ya anguko la mwanadamu, maisha ya mwanadamu yalivurugika. Wanadamu wakajifananisha na wanyama wasiokuwa na akili. Mambo machafu yakatokea vizazi na vizazi. Tunakwenda kuona kina Nimrodi wanajenga mnara wa kwenda mbinguni. Ile Mwanzo sura ya 11, ukirudi sura ya 8 na sura ya 7 unamuona Rutu. Unaiona Sodoma na Gomora huko. Unaona akina Nuhu na mambo kadha wa kadha yanatokea. Chanzo cha uharibifu ni ndoa ya Adamu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wakayatenda yasiyowapasa, wakapata nafsi zao nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya hapo tunaona taasisi ya ndoa imevamiwa. Shetani akaingia ndani ya ndoa. Ndio tunakwenda kuona kule watu wa Sodoma na Gomora. Wanaume wanaanza kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake wanaanza kuoana wanawake kwa wanawake. Chanzo chake ni anguko la ndoa ya Adamu. Kwa ndoa inapopigwa inazalisha vitu vya ovyo. Leo dunia inapambana. Shetani anapambana kuharibu ndoa ya mwanadamu. Leo wako wanaume wanaobadili jinsia zao wawe wanawake. Ukienda katika nchi ya Thailand ni mchezo huo unaendelea mpaka leo. Leo ukiendelea kuangalia wako mambo machafu yameanza. Hata hapa kwetu watu naona wanatetea habari za ushoga na usagaji. Nafikiri imeona na kwenye gazeti wameandika, walipomkataa Mungu, Mungu akawaacha. Kwa leo tunapoomba kwa ajili ya ndoa, lazima tumwambie Bwana, ndoa yetu inarudi rohoni. Hatutaki roho za ushoga na usagaji kwenye familia zetu. Unaonaje mama unazaa shoga? Unaonaje baba unazaa msagaji? Kwa mambo kama haya Yanatungiwa sheria, yanabeba bwebwa, yanapakwa mafuta. Na sisi tumesema liwalo na liwe, kama Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora, na hawa lazima wateketee kwa jina la Yesu. Narudia, hawa wanaofanya mambo ya ushoga na usagaji wateketee kwa jina la Yesu. Naangalia amina yako. Amina maana yake na iwe hivyo. Lakini haya mambo yapo mashuleni, yapo kwa kina dada, yapo kwa vijana, yapo kwenye jamii yetu, yapo. Lazima tumwambie Mungu ndoa ilipigwa. Unapoombea ndoa, ombea kimkakati. Wako wanawake wengine waliwahi kuwepo wanaoa wanawake wenzao, na leo hii imekuwa fashion, wanajitangaza pia. Acha watangaze. Na sisi leo tunatangaza utakatifu wetu ndani ya ndoa zetu. Kwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa Bwana akaumba ndoa, shetani akafanya interruption, akaingilia ndoa, akaivuruga. Lakini Mungu ni mwema. Nasema Mungu ni mwema. Alishuka akawateketeza hawa mashoga na wasagaji, na hawa waliosalia kwa jina la Yesu wateketee. Kwa uzao wa mwanadamu ukapoteza utukufu. Uzao wa mwanadamu ukapoteza sura ya Mungu. Kwa unapoombea ndoa, omba sura ya Mungu. Omba sura ya Mungu iwe ndani ya ndoa yako. Sura ya Mungu ikiondoka, maana yake umungu Mungu ukiondoka kwenye ndoa, tutakutana na vitu vya ajabu. Niliwahi kumwatendi mama mmoja, amekuja analia. Naambia mchungaji, mume wangu ana tabia chafu sana. Tabia nini? Anataka kuniingilia kinyume na maumbile. Nimekataa. Amesema sasa kwa sababu nimekataa, anakwenda kuchukua mashoga Kinondoni pale. Mama analia, anataka maombi. Mume wake ni bahasha, anaitwa mabahasha wale, mabaradhuli. Kwa anakwenda anakota okota huko matakataka yale. Na bahati mbaya wako wanawake ambao wanakubaliana umewaa na umezao vyumbani, wanafanya michezo michafu. Kufa na ufe. Ni heri ndoa ivunjike kuliko kuingiliwa kinyume na maumbile. Kataa upuzi. Kataa ushetani. Mwambie shetani, umeota mapembe, sitabadilisha matumizi ya mke, sitabadilisha matumizi ya mme. Anayeelewa aseme amina, very strong. Wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Leo nageukaje kuwa mshetani wa mchana? Walipokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha. Spiritual pollution. Watu wameharibika kiroho kwa kiwango kikubwa. Waka kina dada hapa, mliwahi kuchumbiwa na dada wenzenu? Nimeshamwatendi dada, kaolewa na dada mwenzake, ameshakuja hapa kwangu. Kaambia mwanangu ulianzaje? Kaambia bwana hivi hivi tu. Wewe Mkristo, yakatae mambo ya aibu, yakatae mambo ya kishetani, mbebe Yesu. Hata kama uko peke yako, tembea na Yesu, atakusaidia. Mambo ya kujiregeza regeza kwa sababu ya vitumbua, achana nayo. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Ndoa chanzo chake ni Mungu, sio shetani. Kwa hatuwezi kuruhusu shetani Akamate uzao wetu, akamate ndoa zetu. Hapana, tunamwambia hapana, na iwe hapana kwa jina la Yesu. Mambo ya kipuuzi msiyakubali. Rudi mbele za Bwana leo mama. Ombea ndoa yako, ombea na uzao wako. Kilichozaliwa katika utakatifu kitakuwa kitakatifu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. South Africa hapa, mtoto wa askofu anaoa mwanamke, anaoa mwanamke mwenzake askofu hadharani, na baba wa askofu anahudhuria sherehe. Kwa haya tunapoyaongea, tunaongea kwa sababu maybe ufanye utafiti, imeshakuwa kawaida. Unapoona serikali moja, dini moja inaanzishwa, haya mambo yanaenda kutungiwa Biblia, na wameshasema wanakuja na Biblia yao. Hii inayokataa ushoga, inayokataa Sodoma na Gomora, wanakwenda kuikataa hadharani, na papa huyu aliyopo ameshasema. Kwa ni lazima wale walio wana wa Injili, kama ambavyo wengi waliifia imani, na tutaifia imani. Tunakataa ushetani, hata aje kiongozi gani, by power by force tutamsaga kwa jina la Yesu. Na kiongozi yoyote wa nchi hii atakayejiingiza kukubaliana na ushoga, tutashughulika naye, hata kama ni mrefu kufika wapi, tutamshusha kama papai kwenye mti. Tanzania hakuna ushoga. Hatuwezi kutungia dhambi sheria. Ndio na iwe ndio, hapana na iwe hapana kwa jina la Yesu. Kwa kiongozi yeyote atakayeendekeza haya mambo, tutamkataa kuanzia kanisani, tutamkataa mpaka mtaani. Hata simama kutuongoza mahali popote, akaongoze mashoga wake, akaongoze wasagaji wenzake, lakini sisi hawezi kutuongoza tena. Hatuwezi kumkataa Mungu. Hiyo no compromise. Wala hatutajadili, wala hatutakubali. Ni heri tufe tunaona kuliko kwenda jehanamu tunaona. Imani lazima ishindaniwe, imani lazima ipiganiwe. Wakristo, tokeni mkatae ushoga, pingeni kwa gharama zote, toka mlangoni kwako mpaka mtaani, no ushoga kwa jina la Yesu. Bwana alikataa, nasi tunakataa. Sema amina yenye afya. Bwana alikataa, nasi tunakataa, nasi tunakataa, nasi tunakataa, nasi tunakataa. Hakuna ushoga ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Anayeamini ampigie Bwana makofi ya shangwe. Mkakati wa pili wa kuombea ndoa, ombea ndoa yako iwe na upendo. Wana ndoa mpendane. Kupenda ni roho na kuchukia ni roho. Kupenda ni roho na kuchukia ni roho. Wewe omba upendo, usiombe chuki. Ziko ndoa ambazo ndani yake hazina upendo kabisa wa aina yote. Wana ndoa wapo wanasukuma na sukumana. Mwanzo 29, ndoa isiyokuwa na upendo. Mwanzo sura 29 mstari wa 32 hadi mstari wa 33. Mstari wa 32, Lea, tuanze 31 ndio tutanogewa zaidi. Bwana akaona ya kwamba Lea akupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa zai. Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu la ndoa, sasa mme wangu atanipenda. Halo. Halo.
Sasa mume wangu atafanyaje? Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema kwa kuwa Mungu amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamta jina lake Simeoni. Kwa mama anabeba mimba, anazaa mtoto, lakini anajua mzalishaji huyu hanipendi. Siku moja mama mmoja akaja na katoto kana miezi kama miwili, amekabeba, kafikiri labda kanaumwa. Kaniambia, mchungaji, mume wangu hanipendi. Nikamuuliza umezaaje sasa? Akaambia mchungaji, acha tu. Na mimi nikasema naacha. Kabeba mtoto ana miezi miwili, lakini anatafuta maombi ya mume wake ampende, lakini mtoto ni wa mume. Kwa nikaelewa zipo ndoa kama za Lea. Huyu mama anazaa watoto hakupendwa, na Mungu alijua huyu mwanamke hapendwi. Inawezekana hata wewe umeolewa, aliyekuoa akupendi, ila utafanyaje? Umejishikiza, endelea kujishikiza. Badala ya kulalamika leo, mwambie Baba, naamsha roho ya mme wangu tangu sasa, aanze kunipenda, aanze kunipenda, aanze kunipenda, mke wangu anipende. Hiyo roho ya namna hiyo ukiamsha, asiyekupenda atakupenda. Hujasema amina kwa sababu hujui. Ziko ndoa zimerogwa toka kwenye misingi yake. Nakuta dada kabla ya kuolewa ulikuwa unaota ndoto za kuingiliwa kwenye ndoto. Umepambana kwenye maombi, umeolewa. Unachokwenda kuona kweli kwenye ndoa ni sinema, hautapendwa kwa sababu pepo lile limenyamaza, halijaondoka. Au baba alikuwa analala kabla hajaoa, anaotaota haya mandoto machafu machafu haya, anafanya mapenzi. Usipoyashughulikia before, unaingia kwenye ndoa wakati una ndoa kwenye roho, matokeo yake upendo utauona kwenye ndoa yako. Kuna ndoa nyingi zimebeba karaa baada ya kubeba raha. Nami jioni na kuombea, badala ya kubeba karaa, Mungu akubebeshe raha. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, roho ya Bwana ikaniinua ikanipeleka kwenye lango la mji, lango la ndoa, lango la familia. Mahali pale kulikuwepo wachawi 25 wanaroga kila anayeingia. Ndoa inaweza kurogwa. Hawa wachawi 25 walikaa kwenye mlango wa ndoa wanafanya manuizo. Huyu dada anayeingia kwenye ndoa asipendwe, asikilizwe, athaminiwe, asipendwe, asikilizwe, athaminiwe. Kwenye mlango kuna kahaba mchawi. Ezekieli anasema Bwana akainua roho yangu, Bwana akampeleka kwenye lango. Na wewe leo rudi kwenye lango. Ndoa yako ilipita kwenye mlango gani? Inawezekana ilipita kwa waganga, leo ilete kwa Bwana, ipite kwenye mlango wa uzima ambao ni mlango wa Yesu. Kuna watu wameolewa kiuganga uganga tu. Kuna mtu anajipaka madawa ya mvuto, anakuvuta, umeshavutika sasa, na dawa ya mvuto imeisha. Watoto wamezaliwa watatu, baba ananuna, mama ananuna, mnalala mzungu wanne. Leo tunapoombea lazima turudi kwenye malango ya ndoa. Siku ile unaolewa, nani alikaa mlangoni? Siku ile unachumbiwa, nani alikaa mlangoni? Alisema nini siku unaolewa? Alisema nini siku ya mahari yako? Mwambie Baba, naikumbuka siku ya uposo wangu, na siku ya uposo wangu Baba naibarikia, Baba nainua. Kuna ndoa zimeharibiwa siku ya kuposwa tu. Wanakuambia nenda uendako utarudi hapa. Kama sisi tumerudi, wewe utakaaje huko? Kuna watu wameambiwa hivyo na mashangazi zao. Dada mmoja, mama mmoja ameolewa, anakuja analia, naambia mchungaji, Mume wangu ananifukuza, ameniambia nirudi. Sijamkosea chochote. Anasema anipendi. Sababu hamna. Kwa sababu hamna, inabidi mimi niombe. Shika mkono mwanangu. Nikamwambia baba, huyu mwanamke aliolewa na aliyemuoa alimpenda. Nikamsomea andiko la Mathayo 13:24-28. Mathayo 13:24-28. Mtu mmoja alioa, mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema. Watu waliporara, akaja adui akapanda magugu. Mafarakano ndani ya ndoa ni gugu. Kuchukiana ndani ya ndoa ni gugu, limepandwa. Mathayo 15:13, kila panda asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'olewe. Chuki ing'olewe. Nasema chuki ing'olewe. Naongea tena, chuki ing'olewe. Naongea tena, chuki ing'olewe. Mafarakano yang'olewe. Mwanzo 11 mstari wa 9, 7, 9. Anasema na tushuke tuwachafulie usemi wao kwa wao, wasikilizane. Unaweza ukawa umeolewa lakini ndoa yako imevurugwa na kidudu mtu. Leo kidudu mtu lazima awe kidudu kweli kweli kwa jina la Yesu. Ile mama namuombea chini. Kuja na mtoto usiana miezi 6 hiyo. Nawauliza nyinyi akina nani kwa mwanamke huyu? Wakasema sisi ni mashangazi. Sisi kwetu hatuolewi. Na masharti tuliyopewa, mtu akitaka kuolewa nyumba hii kwanza azae nyumbani, aache mtoto nyumbani ndipo aende aolewe. Huyu kajifanya mrokole, hakai. Unaelewa? Kwa nikaomba kipurukushani. Yule dada anafunguliwa, namuuliza. Akaambia shangazi aliniambia kwa kwetu kuna watoto ambao baba zao hawajulikani. Wamezaliwa pale, unazaa unaacha unaenda unaolewa. Mimi nimeokoka, siwezi kuzaa kabla ya kuolewa. Na hawa wamejiapiza, wanasema lazima kutachimbika. Sasa unakwenda kwenye ndoa, baada ya kukaa kwa maombi unakaa kwa poda, lazima uachike. Poda haiwezi kusababisha upendwe, kuna zaidi ya poda. Paka poda ukiwa na Mungu ndani, paka poda ukiwa na Yesu kwenye ndoa yako. Weka makofi kabisa. Nikamwambia dada, hapa usigombane na mume wako, gombana na mizimu ya kwenu, ukaidai ndoa yako, ukakatae mkataba nayo. Unawaambia mimi nimeokoka ni wa Yesu, bye bye, naweka mpaka siwataki. Kwa hao wasichana nyumba nzima, kabla ya kuolewa lazima mzimu uoe. Sasa wewe umemuona kapiga poda, umeoa, kumbe umeoa mke wa mzimu. Shughuli yake sio nyepesi. Unaweza kupigwa judo kabla ya karate. Shangaa mwanamke ana nguvu kuliko mwanamume. Kazipata wapi? Kumbe kuna na mizimu mle ndani. Kwa nikamfundisha mama yule jinsi atakavyoweza kupambana na miungu inayomiliki kiharari kwenye ndoa. Ni harari ile, mtoto wetu, mjukuu wetu na tunyang'anyaji. Kamwombea mwingine, yeye anameshazaa watoto 4. Ndoa imekuwa timburi timburi. Mwanamke amtaki mwanamume, anataka kuondoka. Baba anakuja hapa na mke wake wameburuzana na watoto wao 4. Ah, mchungaji, mimi na umri huu nioe tena? Huyu anasema mimi naondoka. Mke wangu nimekosea nini? Anambia naondoka. Kuweka mkono mzimu. Bahati nzuri alikuwa anatoka Muleba huko kwetu Kagera. Tulikuwa zamani, nakumbuka miaka ya 80.
Niliwahi kumuona babu yake mganga wa kienyeji wa mvua. Yule mzee aliwahi kuja kijijini kwetu, kuwepo na ukame. Wazee wakatambika tambika pale, aliposema mvua inanyesha, kwani ilichelewa dakika hiyo hiyo mvua. Lakini ili mvua inyeshe, yule mzee alikuwa na kiko. Wangapi wanafahamu viko? Kiko cha tumbaku kile. Siku hizi havipo sana. Alipokuwa anawasha, ule moshi ukipanda, maana yake hayo ni mawingu, mvua inaanza kunyesha. Kwa kila akitoa mguu pale, mvua nyuma inanyesha, ila yeye anyeshewi. Haleluya. Kwa kuweka mikono akasema, ni mimi. Wewe bwana mdogo unatoka wapi? Kaambia utajua mimi bwana mdogo ama bwana mkubwa leo. Akamwambia huyu hawezi kukaa. Yule binti ameolewa Mbeya. Mtu wa Mbeya mume wake, yeye Muhaya kama mie, wamekuja hapa. Mzimu unataka, unasema huyu lazima arudi. Aje nyumbani, huyo ndiye tumemchagua au anatuwashia kiko cha tumbako kile. Ayo umeoa, unashangaa mwanamke akupendi. Unaweza kusema mwanamke karubuniwa, hajarubuniwa, mamizimu yamo kichwani. Na leo hayo mamizimu ya mababu na mabibi tukiyashughulikia yataachilia kwa jina la Yesu, yataachilia kwa jina la Yesu. Kwa unapoomba, omba kimkakati. Naweza kaona mwanamume ni mkorofi, kumbe sio mkorofi. Unamwona mwanamke ni mkorofi, sio mkorofi. Pepa akikaa, upendo unaondoka. Inua mikono, sema Yesu, leo narejesha upendo wangu uliopotea ndani ya ndoa. Wewe upendo, rejea sasa. Hali ya kiroho ndani ya ndoa, rejea sasa kwa jina la Yesu. Nakataa ndoa zote za mashetani, za mizimu, za majini. Leo hii wewe jini dume, wewe jini jike, mzimu mke, mzimu mme, na wakataa kwa damu ya Yesu. Toka, achilia. Makofi ya shangwe ya kuachilie. Ndoa ikipoteza upendo inapoteza mwelekeo. Biblia inasema apataye mme apata kitu chema, apataye mke apata kitu chema. Mithali 18:22. Kitu chema kiendelee kuwa chema. Omba. Omba mme wako aendelee kuwa mwema. Omba mke wako aendelee kuwa mwema kwako. Kwako. Omba sana sana sana. Mungu aamshe roho ya kupenda iwe ndani ya ndoa yenu, mpendane. Ukipoteza upendo kwenye ndoa, umepoteza kitu cha thamani. Zaburi 36 mstari wa 7. Omba kama upendwi mpaka upendwe. Esta 4:16 alikuwa apendwi, akaomba mpaka akapendwa. Unaonaje una mwanamume anaandika waraka kama mfalme wa nchi, anaagiza Wayahudi wote wauawe, na wewe ni Myahudi. Maana yake Ahasuero alikuwa anataka na mke wake auawe, ni Myahudi. Esta ni Myahudi. Wayahudi wote na mke wake wemo wauawe. Lakini Esta aliomba akageuza kutokupendwa kukageuka kupendwa. Esta akavaa mavazi yake akaenda mpaka kwa nyumba ya mfalme. Mfalme alipomuona, yale maneno, Esta 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, yale maneno aliyosema siku anachumbia akayarudia kwenye ndoa ya miaka 30. Kumbuka ulikuwa rari mpaka umemuona mchumba wako. Kila dakika unatuma message, uko wapi? Umekula? Narudi saa ngapi? Chumba huyo.
Baada ya kuoana message zote mwi. Uulizwi kama umekula, uulizwi kama unarudi, uulizwi, na akikuuliza unaambia acha kunifuatafuata pia. Biblia inasema nimeweka jambo jipya katika Israeli, mwanamke atamlinda mwanamume. Wewe unakataje kuulizwa na mkeo? Unataka kuulizwa na nani? Kidosho. Akina mama watumie message waume zenu, hata kama wanakereka, acha kereke, mwambie I love you so much. Uko wapi mme wangu? Unarudi saa ngapi? Hata akinuna, nuna naye kwa jina la Yesu. Lakini akikununia na wewe kasababishwa na amani, kamloga mmeo, kalishwa vyakula vya barabarani, sasa hakuoni, anaona mama ntilie. Na wewe badala ya kushtuka hapa mume wangu nanyang'anywa, ukashughulika naye, akinuna na wewe unanuna siku tatu nne. Ala, unamsupport shetani kununa? Mwambie mnuno huu humu ndani hamna. Akiingia kwenye geti atacheka mwenyewe, akiingia kwenye kitanda atacheka mwenyewe. Unaanza kuomba. Lakini leo tuna vitanda haviombewi, ila vinatandikwa. Wenzako wanaweka mano hizo kwenye vitanda. Kitanda unaingia unakuta kina maua mabichi, sijui kama kuna bustani nyuma ya nyumba au yanaenda kuchukuliwa wapi, wanajua wenyewe. Wewe chumba chako kimejaa vumbi kuanzia kwenye mlango mpaka chini ya kitanda. Utafikiri mnalala store wewe na mume wako. Mama, ndoa ni usafi. Anasema na maradhi yake na kitanda chake kiwe safi. Esther anaomba. Huyu Hamani alipata nafasi wapi? Mme wa mtu unapata nafasi ya wewe kupendwa, mwanamke apendwe, uliipata wapi? Una chance. Kamama kalizembea. Jamaa analala ofisini akaulizi. Anakuambia anasafiri, kumbe hakuna anakokwenda, yupo huko Manzese tu anazurura. Binadamu hawa wana akili nyingi sana. Naweza ukawa na mme piga misere tu. Naweza ukawa na mke piga misere tu. Mzururaji, lakini anajifanya yuko busy. Upendo ukiondoka kwenye ndoa hailaliki. Ahasuero alikaa ofisini siku 30 bila kurudi nyumbani. Anajigeuza humo ofisini. Esther alipoomba baba alirudi. Na jioni ya leo mmeo anarudi. Nasema jioni ya leo mmeo anarudi. Naongea tena, mmeo anarudi. Aliyekuchukia leo anarudi. Lakini hawezi kurudi bila maombi. Upendo huu tukiuomba utaumbika ndani mwako, atakupenda. Hujawahi kupata message ya miss you, leo inaachiliwa kwa jina la Yesu. Mkakati wa tatu wa kuombea ndoa. Ombea familia yako iwe na umoja. Uwe na umoja kati ya baba na mama, uwe na umoja kati ya watoto wenu, muwe mnasikilizana. Matendo ya Mitume 4:32. Nasema jamii ya watu walioamini walikuwa na roho moja na moyo mmoja, walikaa kwa umoja wakashirikiana. Ombea ndoa yako iwe na umoja, isiwe scattered. Kuna watoto wamezaliwa ndani ya ndoa hawapendani. Mtoto ampendi kaka, kaka ampendi dada, ni vurugu tu. Mungu leo akusaidie. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Ombea uzao wako mama, wawe wacha Mungu, usizae wapagani. Mungu hana wajukuu, Mungu ana watoto. Lakini ndani ya kanisa kuna wajukuu wanajifanya wajukuu wa Mungu. Wote waliompokea, Yohana 1:12, wamefanyika wana wa Mungu.
Umezaa watoto, walete kwa Yesu, na wakija kwa Yesu waokoke, wasifanye kanisa kichaka. Mtoto wa mchungaji lazima aokoke. Mtoto wa mzee wa kanisa lazima aokoke. Mtoto wa muumini lazima aokoke kwa hiari yake. Naweza ukazaliwa ukajikuta watu wanaimba kwaya na wewe ukaingia ukaunga kwaya, lakini huna Yesu aina yote. Sije ukasema baba kwa sababu waliokoka na mimi nimeokoka. Ezekiel 18 mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Anasema la hasha. Mtu mwovu na agairi na iache njia yake mbaya. Na uwezo kawa ni mtoto wa kanisa kabisa kabisa, lakini ikifika saa ya kuokoka lazima uende msalabani kwa Yesu. Ukisema baba yangu ni mchungaji, baba yangu mzee wa kanisa, utaingia mbinguni kwa jina la mzee wa kanisa. Mungu hana wajukuu, Mungu ana watoto. 4, ombea uzao wako, usizae wapagani. Usizae wapagani. Mzee Eli alikuwa ni kuhani, alizaa wapagani. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19 hadi 22. Baba mchungaji, watoto wa sera. Lakini kwa sababu hakuwaombea, matokeo yake katika uzee wake watoto wake walikufa. Baadaye ya kuwa na utukufu wakazaa Ikabodi, hapana utukufu. Ombea uzao wako utakao kuwepo na uliopo. Kesho unaenda kuolewa, kesho unaenda kuwa na familia, lazima uzingatie haya mambo. Inawezekana wewe ni binti, inawezekana wewe ni kijana, lazima ndoa yako ianzie rohoni. Lakini vijana wa siku hizi hawaangalii cha roho, wanaangalia muondoko. Na wadada wanafahamu kwamba wewe sio mtu wa rohoni, ni mtu wa miondoko. Wanakubadilishia miondoko tu. Kama ni mtu wa mbinuko, wanakubinulia. Wanatembea amebinua kiuno kama nyigu. Na wewe basi hapo ndo umeshapotea, maombi kuisha, mkesha wote, shughuli inaishia hapo hapo, naangalia nyigu. Kama ni bwana miguu, wanakupigia mini skirt. Unaangalia mguu wa chupa. Anatembea nawe humo tu, angalia miguu kama umerogwa vile. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu nisimtazame msichana. Lakini kwa sababu wewe macho yako hujayaombea, hujaweka agano, acha ukikenda masponji, angalia. Kwa kijana unayetaka kuoa, ingia kwenye magoti. Lakini wengine wanafanya kama karata tatu, ana wasichana watano anaweka pale, alafu anafumba macho, atakayeangukiwa ndo huyo. Unawezekanaje wewe mtu mmoja una wachumba wanne? Gaji niko njia panda. Ya wapi? Ya Kimara, ya Baruti? Nataka kuoa lakini sasa mchungaji kabisa kabisa wako wanne. Hebu nichagulie yupi wa Mungu? Nikuchagulie mimi? Bwana asipoijenga, Bwana asipoujenga mji, wajenga wafanya kazi bure. Anza na Mungu. Kabla ya mambo yote, nataka dua, sala na maombi vifanyike kwa ajili ya ndoa. Ndoa ni lango linaloleta familia bora ama familia mbaya. Lango ni ndoa. Naweza leo kawa unaona watoto wako ni wadogo wadogo, lakini subiri ndio utaelewa ulizaa watakatifu au ulizaa micharuko. Ombea matumbo kabla hajabeba mimba hayo, weka mkono kwenye tumbo, lisemee.
Unaweza ukawa unajua kuzaa lakini hujui kuombea. Mariam tumbo lake lilibarikiwa kabla hajabeba mimba. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Wewe tumbo lako limebarikiwa na nani? Bariki tumbo lako. Bariki viuno vyako. Usizae majangili, zaa watakatifu wacha Mungu. Kanuni ya tano, tolea sadaka ndoa yako. Tolea sadaka uzao wako. Utasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza yote, utamuona mtu mmoja anaitwa Elikana. Huyu baba Elikana alikuwa na wake wawili. Mmoja anaitwa Penina, mmoja anaitwa Ana. Baba huyu kila mwaka alikuwa anakwenda Yerusalemu, anakwenda na wake zake, anakwenda na watoto wake, na kila mmoja alikuwa anampa sadaka zake. Soma pale. Kwa ajili ya ndoa aliwapa wake zake sadaka. Kwa ajili ya watoto aliwapa watoto wake sadaka. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Ndoa ina uhai, ndoa inaweza ikafa, ndoa inasali, ndoa inasaliwa. Usipo iombea ndoa yako, kuna watu wataiombea dua mbovu. Unapoachilia sadaka kwa habari ya ndoa, maana yake ndoa yako umeishikamanisha na Mungu. Siache ndoa inaenda. Kama gari au bajaji au bodaboda unaikatia bima, na bima yetu sisi kwa Mungu ni sadaka. Kumbuka huyo aliyekuoa ulimkuta na meno 32. Kumbuka aliyekuoa ulimkuta ni mtu mzima. Kwa wewe lia, badilisha milio, weka sauti. Yeye ni ngangari, anakuambia mimi mwanaume mraa. Analala na panga, na ukizubaa panga zitatembea kwenye kiuno hizo. Mgaka huyo hana mchezo, acheki. Sisi tumezaliwa kwenye ndoa, mama anapigwa bakora pamoja na nyinyi. Fanya mchezo nini? Mzee akicharuka anapiga mama, anapiga na watoto. Unaelewa hapa tupo kambini. Bwana asifiwe. Gonga makofi ya shangwe na vigelegele. Tumelelewa kwenye familia zenye mambo mazito. Mengine tumeyanyonya, mengine tumeyashuhudia. Mama hana thamani mbele ya baba, na wewe mke wako asiwe na thamani. No. You need to change. Kuokoka maana yako unafinyangwa upya, ule ukuria kuria, ukarakara unaufisha kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini kuna wanawake wengine kama hajapigwa hajatulia. Anakuambia kama ni mwanamume nipige, kama ni mwanamume nipige, kama ni na mimi nataka kuonekana mwanamume, sina kushusha tu. Unaniambiaje mimi kama ni mwanamume? Wewe unielewi kama mimi mwanamume? Mpaka na watoto wanne watano mbele, nimekupatia mama wewe. Shika adabu yako kabisa. Maneno yako yakolee munyu. Wengine mnapigwa kwa sababu ya midomo. Too much talking. Uchuji maneno ya kuongea na mume wako, uchuji maneno ya kuongea na mke wako. Mke wako ni kama mtoto, mume wako kama mtoto. Impossible. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Kama uheshimu ndoa yako, hakuna kuheshimu mwingine. Bwana, Biblia inasema mke amstai mke wake. Kustahiana ni kuchukuliana. Kuna wanawake wengine mcharuko, akicharuko na mume, njoo mama tuongee chumbani. Unajua hapa nikimbonyeza zaidi hapa akianza kufungulia mdomo nitaaibika mbele ya watu. Sasa mama, hujaona watu wale? Pole pole mama. Ah, sawa. Unamtuliza. Lakini akijibu kajibu, anakujibu. Kasome kitabu cha Esther sura ya kwanza, Vashti alimwambiaje mume wake? Vashti, Malkia Vashti anaachika kwa sababu ya jeuri. Pepo la jeuri watu wanaro. Unaweza ukawa umeolewa, una mapepo ya kisirani, una mapepo ya jeuri, na unaenda kuolewa na mwanamume jeuri, naye anakufanyia jeuri. Hapo kuna ndoa? Wengine tuna makabila yetu yana utata tu.
Mwanamke mtata, mwanamume mtata. Halafu mmeoana wote watata. Halafu hamjauona msalaba, wote watata. Lakini hizi ndoa hazitoki mbali. Mungu ni roho. Kaweka ndani mwako, unajua wewe mtata na umeolewa na mtata na umeoa mtata, nenda msalabani kila wakati. Mungu hapa, bila wewe sisi hatuwezi kuishi humu ndani, wote watata. Yesu alipokuwa anaokoa, aliokoa watata. Petro alikuwa mtata. Anamwambia Yesu, huwezi kusulubiwa, mimi nipo mgaka hapa. Yesu anamwambia Petro, mimi nitasulubiwa. Akamwambia mzee, usulubiwi. Kumbe bwana jamaa anapanga, akaliweka kiunoni. Kwenye maombi anapanga, kwenye mikesha anapanga, chumbani anapanga, sokoni anapanga. Ukikatisha mkono umeenda. Oh, weka makofi ya shangwe na vigeregere. Mahali pa kutumia maombi, yakatumia upanga. Na ndoa nyingi hizi zinakufa za kwetu ni kwa sababu tunatumia mapanga. Tuna maneno ambayo hayajengi ndoa. Kuna vitu vingine, nenda msalabani. Mpeleke mkeo msalabani kimya kimya. Sio unamwambia naenda kwenye maombi kukushughulikia. Niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia mchungaji, njoo nyumbani. Ambia hapa kuna neema. Kufika nikamkuta kashafuliwa vibaya sana. Mama akampiga baba kipigo kitakatifu. Nikamwangalia yule mama, nikasema Mungu ana watakatifu wake. Ila mimi kupigwa na mke wangu haiwezekani. Mpaka leo nasema. Ananipigaje? Ameanzia wapi? Nilishamwambia mambo yote afanye, lakini kunipiga a. Sijawahi kumpiga na hata nipiga kwa jina la Yesu. Kwa baba mchungaji analia, anatokwa damu. Mama kabeba taa anaenda kwenye mkesha. Ah, wewe unafikiri nini? Kuna watu walishakunywa uji wa mgonjwa. Wewe unafikiri maombi hayaendi? Anakutandika na ibada inaendelea. Tunaishi kwa kuvumiliana, tunaishi kwa kuchukuliana, lakini zaidi ya yote, mambo yote pelekeni kwenye maombi, sio kuachana. Nilisema wengine mngeruhusiwa hapa, mngekuwa na wanawake saba, sasa mke wa saba, na wote wangekukimbia tu kwa tabia yako ile, wangekimbia. Na ukishaoa kwetu wa Kristo, ndoa ni moja, hakuna ndoa mbili. Kwa wale vijana ambao mnajaribisha, unaoa bila maombi, halafu unategemea baadaye likitokea timbuli timbuli, halafu utakuja hapa ufunge ndoa ya pili, labda niwe nimekufa. Ndoa ya pili haifungwi hapa. Narudia, ndoa ya pili haifungwi hapa. Nasema ndoa ya pili haifungwi hapa. Ndoa ni moja, ndiyo yako na iwe ndiyo. Kama ulimuona kwa makengeza, nyosha makengeza yako sasa umuone sawa sawa. Kama ulioa shetani, sisi hatujawahi kumuozesha shetani na mtu, tunaozesha malaika na malaika hapa. Umechagua mwenyewe, vumilia mwenyewe, bebana naye. Akikupiga peleka msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi wote tumepona, utaponea na wewe hapo hapo. Lakini mambo ya kufikiria kwamba utamchoka mkeo utamwacha, sahau. Vijana sahau. Narudia, vijana sahau. Kwa tulizeni macho, tulizeni miguu yenu, omba kwa Mungu akupe mtu sahihi. Chagua mwenyewe, usiniletee majina. Karata tatu, mimi sichagui. Lakini kabla ya kuolewa, toa sadaka. Mwambie Mungu, nipo kwenye process, nipo kwenye mchakato, naomba mchakato uwe wako. Mimi niliwahi kuandikiwa barua kabla sijachumbia. Kuna mtu alinichumbia, dada alinichumbia kanisani. Kaandika barua ndefu kweli, ananichumbia mie. Haleluya. Wasichana na wenyewe wapo wanaochumbia watu. Mimi nilichumbiwa. Kampa mdogo wangu, lakini nikashuka. Naona huyu dada kaanza urafiki na mdogo wangu kanisani pale. Baadaye nikaona barua ndefu, peji zaidi ya ngapi sijui. Alivyokuwa kwenye maombi, akaniona, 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 akaniona. Nami nikamjibu, muone Bwana, muone Bwana, muone Bwana, muone Bwana mpaka mbinguni. Mimi unanionaje? Wewe hujawahi kumuona Yesu, unamuona mchumba? Kama sio utapeli ni nini?
Na Biblia inasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati. Mimi kwa sina mpango wa kuoa, sina hela hata ya kuolea. Naoaje? Kwa nikamshinda shetani, nikamwambia achana hiyo biashara. Wakati wangu ukifika nitaoa. Na wakati ulipofika mimi nilichumbia, sikuchumbiwa. Lakini leo kuna watu wanavaa mashati ya wasichana, suruali ya dada fulani, shati ya dada fulani, tai ya dada fulani. Yaani jamaa akitokea pale utafikiri msukule. Kiatu cha dada fulani, suruali dada fulani, shati dada fulani, tai dada fulani. Kuna watu wanne wote wamemuona. Naye anakaa kibwegebwege mwanaume tu, eti anataka kuoa. Tuna vijana wavaa nguo za wanawake. Wewe utakapoolewa wewe utamtunza mwanamke kweli wewe? Leo unavaa shati ya mchumba, suruali ya mchumba, tai ya mchumba, halafu unajiona bonge la maana. Shetani mfupi kweli kweli. Kijana, hata kama una hela, tunza heshima yako, tunza heshima yako. Mwanaume ni heshima kwanza. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Na kina dada wengine wapo saruni tu fulani kashapeleka huyo wa saruni akununua wigi, wigi la mtu mwingine, lipstick mtu mwingine, sikuna Unaita sikuna Haya, mokasini za mtu mwingine, cheni ya shingoni mtu mwingine, tena imeandikwa I love you. Kuna kuta dada kafanywa kama kaduka. Biblia inasema ndio yako na iwe ndio, hapana yako na iwe hapana, linalozidi hapo linatoka kwa muovu. Haya ni kama yanachekesha, lakini tusiwaache hawa wanaokuja kwenye ndoa. Huku kuzuri njoni, lakini njoo ukiwa umejipanga. Ndoa ni ofisi nyingine, ndoa ni maisha mengine. Huku vicheko kidogo na kununa kidogo, pilipili kidogo imo kwenye ndoa. Kwa kama unategemea ndoa ni asali na kuandaa mapema, asali ipo, lakini yenye mchanganyiko na ndimu. Kuna siku itakuwa asali kweli kweli, kuna siku taramba ndimu, na ukiramba ndimu useme kumetokea nini? Ni ndoa hiyo hiyo. Ndoa ni darasa jipya ambalo mtu akiingia darasani akae chini afundishane na mwenzake. Mama alinilea kivyangu, wewe ulilelewa kivyako. Hatuwezi kufanana. Mimi ukiniambia nitandike kitanda ni kesi. Ila najua kupika. Ukinipeleka jikoni mimi napika kitanda. Kama mama hayupo atakikuta hivyo hivyo. Mungu ni shahidi. Haleluya! Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa madhaifu ya mume wako yanaweza yasiwe hayo, yanaweza kuwa yamezidi hapo. Yapeleke msalabani. Sio kila mwanaume atasema kama mimi hajui kutandika kitanda. Kuna wengine kabisa wana madhaifu mengine mazito, ni ya ki-VIP, hayasemwi popote. Hiyo unayajua wewe mama na anayajua baba. Kama mume anakojoa kitandani, utatuambia hapa. Unatoa sadaka kimya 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 kimya. Baba amezidi sana, kila siku naanika godoro godoro. Ukipiga kelele anakusikia, atakuziba mdomo. Unaomba maombi kimya kimya, baba naomba mpenye mume wangu, sikujua kama iko jozi. Yale ni madhaifu ya chumbani, usiyapeleke kwa watu. Wewe kazi yako ni kumuombea mwenzako na mwenzako kuombee wewe. Kuvumiliana na kuchukuliana kutajenga familia bora. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Inua mikono yako kabisa. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Alisema leo tunatoa sadaka kwa ajili ya ndoa zetu zilizopo na zijazo. Rudia maneno haya watu wote. Sema, hey, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako katika uwezo na katika nguvu. Bwana, naomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe kwa ajili ya ndoa yangu na kwa ajili ya uzao wangu. Baba, natubu dhambi zote zilizotendeka ndani ya ndoa yangu na ndani ya uzao wangu. Ee Bwana Yesu, naomba urejee ndani ya ndoa yangu, nami nakataa mabaya yaliyotupwa ndani ya ndoa yangu. Ee Bwana, nakataa muunganiko wa kiroho niliyounganishwa na shetani. Ndoa za kishetani leo nazikataa. Uzao wa kishetani leo nakataa. Mafungamanisho ya kishetani leo nayakataa. We mzimu, mimi sio mke wako, mimi sio mme wako. Tangu leo ndoa ya mizimu toka. Wewe mzimu uliyetumwa kushikilia ndoa yangu katika ulimwengu wa roho, leo nakukataa kwa damu ya Yesu. Achilia ndoa yangu, achilia ndoa yangu. Wewe jini uliyetumwa kwenye malango ya ndoa yangu ukaishikilia, leo nakukataa. Mimi sio mmeo wala mimi sio mkeo. Toka jini dume, toka jini jike. Kila mara nilikofungwa na kuuzwa, leo ninatoka. Inua mikono yako, tulia juu kabisa. Yeye aliyeozeshwa ndoa kiroho, piga kelele mahali ulipo. Walikufungisha ndoa wewe dada, wewe mama, wewe una ndoa ya mzimu ama jini, piga kelele mahali ulipo, itika kwa jina la Yesu na kusanya ndoa. Wewe umemuoa huyu, wewe umemuoa huyu, wewe umemuoa huyu, ulipewa, ulipewa, ulipewa pale Kagera, ulipewa pale Tabora, ulipewa pale Shinyanga, shoto kulia kwa moto, ulipewa. Piga kelele, control, ulipewa. Inua mikono, piga kelele uliyeolewa kijini jini. Inua mikono wako mlioozeshwa. Naona wasichana zaidi ya 30 wana ndoa za mashetani, na ukamata jini mahaba, na ukamata jini jike, na ukamata we Subiani, na ukamata we Sharifu, na ukamata. Ulipewa huyo dada wakasema ni mke wako. Piga kelele kwa jina la Yesu. Namuona dada ameolewa, ameolewa na mzimu pale Kongo, na mzimu pale Rwanda, na mzimu pale Burundi, na mzimu pale Songea. Piga kelele na piga mababu, mababu wanaitika, mababu wanaitika, mababu wanaitika, mababu wanaitika, mababu wanaitika. Piga kelele uliolewa na mzimu wa kwenu. Shoto kulia kwa moto, tembea. Inua mikono, inua mikono. Walikuona ukiwa bado tumboni wakakuchukua. Wewe uliyeolewa toka tumboni kwa mama yako, na alipiga hilo tumbo, na alipiga hilo tumbo, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama lilikamatwa, tumbo la mama lilivurugwa, tumbo la mama limekukamata, tumbo la mama linaachia sasa. Nakamata tumbo, nakamata tumbo, nakamata tumbo, nakamata tumbo, operation, nakamata tumbo, operation, nakamata tumbo, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama. Walikamata tumbo, wakakamata watoto, wakakamata watoto.
Ninapiga hilo tumbo la mama, hilo tumbo la mama, hilo tumbo la mama. Wewe inua mikono, iko damu ya Yesu inakwenda kwenye tumbo, inakwenda kwenye tumbo, inakwenda kwenye tumbo, hilo tumbo la mama, pale kwenye kona, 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 pale kwenye kona. Napiga tumbo, napiga tumbo, tumbo la mama, tumbo la mama. Walimloga mama yako, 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 wakawakamata watoto, wakawaharibia maisha. Leo ninaapisha kila ngome ya kuzimu, kila ngome ya kuzimu. Walikamata maisha yenu, wakasema hawa shoto kulia kwa moto. Nakamata rango, rango la ndoa, familia yenu mmefungwa kwenye mikatale, mmefungwa kwenye mizimu. Napambana na mizimu, mizimu ya wagogo pale Dodoma. Napiga mijumba, nyumba la mizimu, napiga mizimu iliyokamata hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako pale Kilimanjaro, walikuwa kwenye masare, napiga masare ya babu zako, walikamata mama yako, walimlisha chakula, wakawakamata watoto, wakasema hawa hawatakuwa na future. Leo ninaita future, future yako mama, future yako dada. Waliwazika, waliwafunika, waliwakamata, wakasema hawa hawatamiliki chochote. Piga kelele mzima, zimu wa nyoka, zimu wa nyoka, zimu wa nyoka, zimu wa nyoka, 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 nyoka wa babu, nyoka wa bibi, unakaa tumboni, nyoka wa babu unakaa kwenye kifua, nyoka wa shangazi unakaa kwenye kiuno. Huyo dada unakaa ndani mwake, unakaa ndani mwake, mmemzuia. Leo napambana wewe nyoka ulioko tumboni, ulioko tumboni, ulioko tumboni, ulioko tumboni, wewe nyoka unayekaa tumboni, Baba, mahali hapa naita moto wako unashuka, unawaka, mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, moto kwa moto. Leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga. Wakulao wanalewa, walikamata huyu mwanamume, walikamata viuno vyake, walikamata tumbo lake, pale pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu, wamekuozesha ndoa za mashetani, wamekuozesha ndoa za majini, wamekuozesha ndoa za mizimu, walikutoa sadaka shoto kulia kwa moto. Hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, sadaka ya kafara, sadaka ya kafara. Leo napiga kafara, leo napiga kafara. Inua mikono, napiga kafara, kafara lao walikutolea sadaka, walikutolea sadaka. Operation kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono Baba, walikunyang'anya watoto, wakasema huyu hatatoa sadaka kwa ajili ya ndoa, hawatatoa sadaka kwa ajili ya ndoa, hawatatoa sadaka kwa ajili ya ndoa zao. Leo ninapiga, walikutolea sadaka ili usiolewe. Leo naita ndoa yako kwenye malango, kwenye malango ya wachawi, kwenye malango ya waganga. Shoto kulia kwa moto, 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 shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, operate it kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, leta huyo mtu kwa jina la Yesu. Kanisa, inua mikono. Wako waliotolewa sadaka, walikutolea sadaka wakasema utaolewa. Leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga. Wanaokaa ndani mwako wamekuzuilia, walikufunika kaniki, hauonekani, ili uzalie nyumbani. Miaka inaenda, inua mikono na kuvua kaniki, na kuvua kaniki, na kuvua kaniki. Hiyo ngozi ya bibi yako, hiyo sura ya babu yako waliokufisha, naona sura ya mbuzi, shoto kulia kwa moto. Kisilani, kisilani, pepo la kisilani, uliwekewa chui, roho ya chui, roho ya simba, roho ya simba. Kanisa, inua mikono. Magomvi ndani ya ndoa ni pepo, pepo la simba, pepo la simba, pepo la simba. Huyo simba aliye kwenye sura yako, kila ukichumbiwa unakataa wachumba wenyewe, unasema sitaki, baadaye unajuta, baadaye unajuta, baadaye unajuta. Naiona miguu ya mbwa, naiona miguu ya mbwa, wanasema huyo atakuwa kahaba. Kataro ya ukahaba, kataro ya ukahaba kwa watoto wako, kataa ukahaba, anza ukemea, piga kahaba, piga kahaba, piga kahaba, piga kahaba, piga.
Kahaba, roho chafu za magomvi, napiga chui, napiga simba, piga simba, piga simba, piga simba.
Moto jamani, moto, moto na nibabu
Kila mtu omba, omba dada, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili yako. Haya ndiyo maombi unayotakiwa kuomba. Fungua njia sasa kwa ajili ya maisha yako. Yakatakasaira, yakatakasaira, yakatakasaira.
na miguu
Walikonyang'anya watoto, ita watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando linaondoka, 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 kila pando la kichawi toka, achilia, piga, piga, anza ukemea. Nimefundisha kanuni tano, ombea ndoa yako ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho, ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, piga moto, piga moto, unatembea moto, unatembea moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando la kishetani linaondoka, linaondoka, linaondoka. Aliyelala kalala, aliyelala kalala. Anayeomba ombe, kama unaomba omba, kama unalala lala. Inua mikono, tomba rabaira yakasairabo, yakasairabo. Kila mtu ana ndoa yake ile iliyozikwa, nafunua makaburi. Ita ndoa yako, ita ndoa yako. Ndani ya ndoa yako anaishi mtu mwingine. Wewe mwingine itika, wewe mwingine itika, wewe mwingine itika, wewe mwingine itika. Unayeishi ndani ya ndoa ya mtu huyu itika. Hapo upo na kuona pale katikati kwa yule dada unaishi mtu mwingine, unaishi mtu mwingine. Inua mikono, inua mikono, naongea nacho kielewa. Beba huyo dada anachizisha mkono pale, huyu anachizisha mkono, hiyo ni ndoa nyingine. Ndani ya ndoa yako anaishi mtu mwingine. Walikufungisha ndoa kabla ya ndoa, kwa hiyo wanasema wewe ni mke wao. Inua mikono, ndani ya ndoa yako anaishi mtu mwingine. Naomba inue mikono, naongea na mtu. Ndani ya ndoa yako anaishi mtu mwingine, huwa anakuja ndani analala. Ukishtuka unaona ana disappear. Na kuita upo. Wewe ni mwanamme ama mwanamke unayekuja kwa jinsi ya roho, unaniona na kuona, umemzuia huyu asiolewe, umemfanya huyu ameachika kwa sababu ya hati miliki ulionayo. Kwa damu ya Yesu itika. Bibi yako alikutoa sadaka, bibi yako alikutoa sadaka ili shangazi zako waolewe. Wewe ni lango la watu wengine kuolewa, ila wewe umenyang'anywa ndoa. Ninawaita, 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 inua mikono. Nawaita, inua mikono. Wewe uliyewekewa alama, naiona alama kwenye uso wako. Wasichana watano umewekewa alama, chapa. Umewekewa chapa, umewekewa chapa, chapa pale Arusha, chapa pale Kilimanjaro, chapa pale Arumeru, walikuwekea chapa. Wanasema kila anapokwenda huyu akataliwe, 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 akataliwe. Na kweli unakataliwa, uchumba ulionao wa saba. Leo narudi kwenye lango lako, lango la barua ya poso, lango lipoposwa, lango lipoposwa. Walikaa kwenye lango lipoposwa, walikaa kwenye lango. Na iona barua inasomwa kwa mganga, barua yako ya poswa ilipelekwa kwa mganga, ilipelekwa kwa mganga. Wanalia leo, wanasema unaondoka, wanasema unaondoka, unaondoka dada, leo tunahama, leo tunahama. Tangaza kuhama, anza kuhama sasa, hamisha uzao wako, anza kuhama sasa, yambie bye bye, piga mizimu ya kwenu, ikatae leo, hamisha ndoa, hamisha maskani, hamisha ndoa, hamisha maskani. Baba tunahama, Baba tunahama, Baba tunahama, Baba tunahama. Pale kwenye lango unahama sasa, mizimu haitakumiliki, haitakumiliki kwa jina la Yesu. Unahama sasa, anza kuhama. Kila mtu aombe, usipoomba wafa. Omba sasa, anza kuhama. Kataa hiyo mizimu inayokaa ndani mwako. Unahamishwa leo, unahamishwa leo. Tembea, unaachia sadaka, unahama sasa, anza kuhama. Yuko mwanamke mmoja, tulia, naomba inue mikono.
Naomba utulivu kwa dakika moja. Kabla ya kuolewa ulikuwa na uchumi imara. Tangu umeolewa uchumi wako umekufa. Naambiwa kuna mwanamke, kimbia haraka sana niombe kwa ajili yako. Ulikuwa na uchumi kabla ya kuolewa, ulikuwa na shughuli inayoeleweka. Tangu uingie ndani ya ndoa ni kama umeingia kwenye pori zito. Mambo ni magumu kuliko unavyofikiria wewe. Baba, katika jina la Yesu, uchumi wa mwanamke huyu ulipigwa siku anaolewa. Leo ninaurejesha rasmi katika jina la Yesu. Bwana alisema, zaeni mkaongezeke, mkatawale na kumiliki. Nami naiachilia baraka ya msalaba, msalaba wa Kalvari. Wewe shetani uliyewanyang'anya hawa, leo narejesha kwenye mikono. Ulinyang'anywa fedha ulipoolewa, ulipoolewa, ulipoolewa. Wakati wanakupa mkono walichukua na uchumi wako. Leo baraka Bwana uliyotamka, zaeni mkaongezeke, na huyu anaongezeka, anaenda kutawala, anaenda kutiisha. Uchumi waliochukua umerudi mara saba katika jina la Yesu. Rikabakoshakarama kuria sika. Ulinyang'anywa kila kitu mkononi mwako. Leo ninarejesha ulichonyang'anywa. Fyatuka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana wenye nguvu unarudi. Inua mikono kanisa. Wewe ulinyang'anywa fedha ulipoolewa, leo napiga beba riama saka bako shika beba, toka ndani, achia kwa jina la Yesu. Move. Inua mikono, inua mikono kanisa. Wengine hawaelewi. Mkono ulinyang'anywa siku ulipofunga ndoa, wakachukua kila kitu mikononi mwako. Zaa, ongezeka, tawala na umiliki. Baraka ya msalaba na iachia kwako. Mkono wako narudi. Uliofichwa, ulinyang'anywa kila kitu, leo narejesha mkono wa utajiri. Pokea kwa jina la Yesu ulichonyang'anywa. Siku ya ndoa yako ni siku ya muhimu. Walishika mkono huu wakaondoka na mkono. Leo mkono wako unarudi wa utajiri, uzae na ukaongezeke. Wewe choka, toka uliyekaa kwenye mikono unafisha. Naziona dhahabu, naiona fedha, nauona utajiri, naiona mali. Beba mtoto, beba mtoto, beba mtoto, beba mtoto, beba mtoto, beba mtoto. Ulichonyang'anywa kwenye mikono kinarudi. Zaa na uongezeke, ukatawale na ukamiliki. Toka pepo uliyechukua mali, mali za mwanamke huyu unazitapika katika jina la Yesu. Umekwisha Lucifer, katika jina la Yesu. Rakabako shikirima korias. Wakati anaolewa mkaoa na fedha, wakati anaolewa mkachukua na maduka yake na utajiri wake, unarudi katika jina la Yesu. Wakati unaolewa walichukua fedha wakafunga mali na uona utajiri mwingi, utajiri mwingi, biashara kubwa kubwa zimechukuliwa kwenye mikono yako. Wanafunga marobota kwa marobota, wanakunyang'anya. Leo narejesha. Zaa na uongezeke, ukatawale na ukamiliki juu ya nchi. Funguka, ulichoibiwa kinarudi katika jina la Yesu. Mkono wako waliuficha, toka pepo, achilia hazina ya mwanamke huyu yako. Toka pepo, achia hazina, hazina iliyoibiwa mikononi mwako. Toka, mzimu kwisha katika jina la Yesu. Urejeshewe ulichopokonywa mara saba, uzae na ukaongezeke, tajiri wako ukaongezeke, mali yako ikaongezeke katika jina la Yesu.
Toka pepo uliyechukua mali, achia katika jina la Yesu. Mkono waliufisha, mkono waliuchukua, leo narejesha baraka kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Robo shaka bako rianda rabasika. Walichukua kalamu wakasema hata saini tena. Sasa utasaini vinavyosainika, utamiliki vinavyomilikika. Toka pepo kwa jina la Yesu. Lile fundo walilokufunda, walikufunga mafundo 7, na nami nayafungua yote na kutoa kwenye kikapu chao walichokupa. Kapu la mama, waliweka uchawi kwenye kapu, wakachukua na maisha yako. Toka kapu la mama likuachie kwa jina la Yesu. Unaachiliwa sasa. Ulichonyang'anywa kwenye mikono kinarudi katika jina la Yesu. Utajiri na heshima ulivyopokonywa tangu ulipoolewa vinarejea kwa jina la Yesu. Uzae na ukaongezeke. Toka ulichopokonywa kinarejea kwa jina la Yesu. Toka ulinyang'anywa utajiri na heshima wakakuzika, leo nafukua. Toka, achia, achia, ulinyang'anywa kinarejea. Kanisa, inua mikono. Kuna mtu mwingine naona kiuno chako, kiuno chako uliketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, wakasema huyu ni wa kwetu, tumeshamketisha. Na harama iliyopo kwako ni maumivu yasiyoisha kwenye mgongo wako. Inaona safari ya kurudisha kijijini wameshaiandaa, na akili yako wanaivuruga, wanataka uvurugike urudi kwenye kijiji. Leo yeye wanayemuita safari ya kijijini, safari ya uganga, leo naiita na kutoa kwenye safari hiyo. Inua mkono, naliona likapu la bibi yako. Unaitwa urudi, unaitwa urudi, unaitwa urudi. Leo nafuta, hautarudi kwenye kijiji, hautarudi kwa bibi yako, hautarudi kwenye ardhi ya kwenu, hautarudi kubeba mikoba, hautarudi kubeba uganga. Toka, achilia kiuno cha mwanamke huyu katika jina la Yesu. Mmemzuia huyu kutoa sadaka, mmemzuia huyu kutoa sadaka ili muendelee kumshikilia kwa uhalali katika jina la Yesu. Mlimzuia huyu kiuchawi, leo na kutoa kwenye kijiji, kijiji cha bibi yako. Bibi namuona, piga kelele we bibi. Huyo huyo habaki huko. Naongea na wewe kuzimu, na kuapisha kuzimu. Leo namuita, leo nakuita, leo nakuita na kwenda Iringa. Leo hii barua inasomwa upya. Binti unachumbiwa. Barua iliyozikwa inasomwa upya. Inua mikono, napambana. Nasema ndoa iliyozikwa inasomwa upya. Napiga, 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 beba, napiga, napiga. Anaolewa, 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 anaolewa. Napiga waliokamata ndoa yako. Napiga waliokamata kidole chako. Napiga waliokuzika. Napambana na yawani. Inua mikono. Kuna mwingine amezikwa pale, bado huyu yuko msituni. Naona ndoa yako wanaifunga. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Warisha kufunga kiroho.
Tulimfunga ndio.
Siwezi kuacha. Toka, achilia ndoa.
Nimemfunga Hajui lolote huyu.
Achia ndoa. Achia ndoa. Achia ndoa. Bado watu watatu. Watatu. Mmoja ameshikiliwa Burundi kwenye ngome. Naita moto waweza na nguvu. Walikoendea Burundi. Sasa naita ndoa yako. Sasa naita ndoa yako. Kila pando la adui halina fungu wala sehemu. Toka uchawi wa manuizo uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye ndoa, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye ndoa, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye ndoa, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye ndoa. Ndoa ya huyu dada walikushikilia Songea kwenu, leo naapisha miungu ikuachie katika jina la Yesu. Uweza wake Yesu unatembea kwako. Toka Wanyamwezi, toka waliokushikilia katika damu ya Yesu. Kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni leo linang'olewa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni